Okay, Bwana asifiwe. Isaia 45:15, 45:15 inasema hivi. 45:15 inasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni neno na ni neno mzuri na ni la Jehova na ni neno ambao ni vizuri tuielewe zaidi. Haleluya.
Amen.
Na inasema hakika Mungu, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako. Kwa hivyo tabia za Mungu, tabia za Mungu, na hapa mshike sana, tabia za Mungu si yako mbinguni. Na kuna sababu ya akaage kule, kuna sababu akaage kule. Na akiwa kule mbinguni, mbinguni ni mbali sana. Mbinguni ni mbali sana. Kuna watu wameitembea na huko juu sana. Kuna watu wameitembea, unasikia mpaka mtu ameenda kwa mwezi. Kuna watu wameenda shughuli na huko juu. Na ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye na uwezo wa kusema aliona Mungu mahali. Sababu yeye ako mbinguni na mbinguni ni mbali tena zaidi. Na anasema kama Mungu, na hapa mshikie mkuu wa mama na mshikie mkuu wa watu wa Jehova, kwamba ati anasema yeye kama Mungu, hakika ni kusema hakuna lingine, ako hivyo. Kiingereza inasema surely, surely. Haleluya.
Amen.
Hakika we Mungu, Mungu ujifichaye nafsi yako. Kwa hivyo chenye nataka kumueleza ni ya kwamba Jehova ako na ako uhai na atadumu uhai. Na siku moja after kanisa ikikujua tutaenda tuishi naye milele na milele kule. Lakini tukiwa duniani kuna kitu lazima tujue ya kwamba Mungu tabia yake. Si mnakuwa na watoto nyumbani na mabwana zenu, maneiba. Kuna watu mnakuwa nao, unakaa nao daily, church kama hii, ama umeikutana nao katika ulimwengu. Kila mtu hii dunia huwa na tabia zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu huwa na tabia zake. Ule tabia zake, watoto tabia zao, wazee tabia yao. Haswa wazee tunaowajua. Sasa naye Mungu ako na tabia zake. Na hapa ndipo watu wengi sana mambo ingine ikiwafanyikia, haswa inasema haswa yale mambo mabaya, watu wengi huuliza ama boma fulani huuliza, kumetendeka hivi Mungu akiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna maswali kama hiyo watu wanajiulizaga, lakini tunafaa kujua tabia zake Mwenyezi Mungu ni kujificha, na huwa anajificha, na anapojificha lazima atafutwe. Chochote kitu yoyote ile inahitajika inapojificha lazima itafutwe. We kwako mama, sioni venye unaweza poteza sindano na huioni, ulikuwa nayo table room na huioni, na unaona huioni, lazima utaitafuta sababu iko na uwezekano wa kuduka mtu. Haleluya.
Amen.
Iko na uwezo wa kuleta madhara. Sasa lazima itafutwe mpaka ile kona itapatikana, ndio isije ikaleta shida katika miili ya watu. Naye Jehova anasema hivi, kazi yake, tabia yake ni kujificha, kujificha. Na anapojificha pia muelewe ni yeye Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Na anapojificha pia muelewe anajifichiaga mpaka Wanaisraeli. Wanaisraeli ni wale watu ambao wameokoka. Hapo anasema ni Mungu wa Israeli na tabia yake ni kujificha. Na sasa Mungu akijificha maishani mwa mtu, inabidi mtu mmoja katika familia ama watu wawili. Kama mnavyokumbuka Dorokasi. Dorokasi alikuwa mfanyikazi mzuri sana. Yaani alikuwa anashonea watu maguo na kufanya mambo ambayo ni ya kufurahisha Mungu na kufurahisha society, na society rahisi kumbariki. Alipokufa kuna watu waliendea hema, viti na matanga ikaanzia, na wakaona ni vyema mazishi ya Dorokasi iwe ya shukrani. Na walipoona hivyo, kuna watu wawili katika ile familia waliona hapana, hapana, huyu mtu tunaenda kuzika hafai kuzikwa. Huyu alitenda mambo mazuri, ametutendea mema. Na walienda wakiwa na mambo wanaonyesha hata kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kusema kwa Petro, walienda Petro kwenye alikuwa anaishi kule Jopa. Kumwambia Petro, kuja, kuna mtu amekufa kwetu nyumbani na kwa mwisho na ako tayari, tuko, yani na ako tayari kuzikwa. Na matendo yake hatuoni mtu mwingine wa kumlipilia sio mtu. Petro aliandamana na wao kwenda nyumbani kwa kina Dorokasi, wala watu wawili waliomwendea, na walipofika kule ni ya kwamba ile matanga ilikuwa inaendelea, masakaya hiyo ilikuwa inaendelea na kupangwa, atazikwa hivi, sanduku itanunua hivi, nguo nini. Maandiko inasema ya kwamba hiyo mambo yote ilikatizwa. Haleluya.
Amen.
Na Petro akaenda pale juu Akakuta wamama wajane. Kuna wamama wajane walikuwa pale, wamama wajane. Na huyu Petro, mimi kuna kitu yake hunifurahisha, sababu Petro alifukuza wale wamama nje. Bwana asifiwe. Aliwafukuza nje. Na akawaambia endeni nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliomba bila hao wamama. Ni wamama alimuonyesha ndiye huyu, hizi zile manguo alikuwa anashona, kanzu hizi zenye alikuwa anashona. Petro aliwaambia ndio nimeona, lakini tokeni nje. Aliwatuma nje, aliwaondoa ndani ya mahali alikuwa ama mahali alikuwa anaombea Dorokasi. Bwana asifiwe. Kwa nini awaondoe? Ni sababu kuna watu dunia hii unaweza kuwa nao kama marafiki, na hapa mshike, sababu hii kitu nimeona ina affect watu spiritually. Unaweza kuwa na marafiki ama uwe na maneiba ama watu muingiane, na wewe ukuwe ukikula shida na ukuwe ukipitia mauzito na vita kali, lakini inasababishwa na kuna watu unaweza tembea na wao wasababishe maisha yako iwe na giza. Kuna watu hata hii church mnaona ni ya roho, kuna wakati unafika kunakuwa na kichuki. Kuna watu Mungu anafika mahali anaona hii church hakuna mahali itaenda, hawa watu fulani wakiwa ndani, wawili watatu ama hivyo, na anaondoa. Si kuwafukuza mimi sifukuzanangi siku hizi sana, hapana. Unajua kazi za roho, kuna wakati tulikuwa tunafukuzana makanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku hizi hii neno la Mungu liko na uwezo wa kufanya kila aina ya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii neno la Mungu, si Judasi kulipeanwa mkate na Yesu, mkate ukamuondoa nje. Yeni. Haleluya.
Amen.
Saulo alipokosa kutii, si ni Mungu tu alidiru na yeye. Siku hizi sasa hatuongei sana kama wachungaji, tunataka Mungu ajifanyie kazi yake yeye mwenyewe, lakini nataka muelewe katika harakati ya kutafuta Mungu, katika harakati ya maombi, katika harakati ya maendeleo yako ya maisha hii tuko ndani yake, lazima ujijue na ujielewe, na pia uweze kujua rafiki yako ni nani. Haleluya.
Amen.
Kama Petro aliambiwa wamama tokeni nje. Unaona watu wawili walitokea kwenda kutafuta Mungu, na walienda kwa mtumishi. Sababu nataka mjue kitu moja, watumishi tulio nao dunia hii. Haleluya.
Amen.
God cannot come physically in the world. He cannot. Hawezi kuja physically. Na ndio mnasikia watu wengine wakisema ya kwamba si Mungu akuje na asitumane. Si kuna watu wanasemaga hivyo? Hii hapa naomba Mungu akuje na asitumane. Hiyo maombi inaendaga. Akuje na asitumane. Bwana asifiwe.
Amen.
Jehova kuna venye ameamua hii dunia akija tuseme anakuja akuje na aje, tuseme akuje tu ajiandae kuja na asemekane anakuja kutua mwihoko, hamutabakia uhai tena. Ni gumu. Ni gumu. Na hii mili mko nayo ni gumu kubakia uhai. Huyo mtu ako na mwangaza mwingi jamani, ako na uwezo mwingi sana. Haleluya.
Amen.
Sasa Jehova ukifika mwisho wako na maisha yako ufike mwisho katika boma, kazini, hoya, kona nyingi ufike mwisho. Yeye hutumia wale watumishi ambao amewaleta duniani. Haleluya.
Amen.
Petro alitumika akaenda kwa kina Dorokasi, watu wawili walipoamua kutafuta Mungu katika hiyo boma. Haleluya.
Amen.
Ini kwa hivyo boma yenu ikikuwa na watu wote wa kulala usingizi wa rohoni, mtaisha. Ndio sababu unaonaga hii church watu wote wameletwa hapa wanaambiaga ombea boma yenu. Ombea kwa kina mzee, ombea ombea. Ukilala kuna uwezekano wa mambo mazito na mabaya kutendeka. Haleluya. Hii maajali mnasikia barabarani ikifanyika, hizo boma zinakutwa na hiyo mambo, hata ndoto huwaga wanaota.
Amen.
Kuna watu huota ndoto na ajali. Kuna watu wanaotaga ndoto na mazizi, wanaota wakiwa kwa mazizi. Na nilikwambia ukiota na mazizi na hujioni kwa hiyo mazizi katika ndoto, mazizi hiyo ni yako. Itatimia. Uote na mazizi na ujioni kwa hiyo mazizi, yani unaota na mazizi, unaona watu kule kwa mazizi, na uko kwa ndoto na yeye ujioni. Si unaona hiyo mazizi ni yako? Hiyo ni mazizi yako. Na mazizi hiyo sio lazima ugojeke ndio ukufe. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ile mara unasikia gari imeanguka imeua watu 10, ingine imeanguka, ndege imeanguka, mambo kama hakuna kifo inatendekaga dunia hii. Mungu hata kama yes ni wachawi ni waganga na devil worship hushughulikia maisha ya wengi. Na John 10:10 inasema hivyo, shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Lakini haikubalishagu haraka hivyo kukabilia hiyo kazi yote shetani bila watu fulani kukua consulted in that family. Sababu ibada imeinuliwa. Mtoto ni pilot, Mtoto ni daktari, mtoto ni nini, ni nini ako university. Kwa hivyo maneiba wengi hapa wanajua kuna nyota katika ile familia. Na Maherode bado wale wanakuwaga uhai wa Herode na akina Firauni. Haleluya. Usipokoja kujilinda wema na kujiangalia, watakushughulikia. Yaani utakuwa na mtoto university kama hujamkava vizuri ama okay, nataka kusema na hivyo sababu ukijua ya kwamba unazidi kuwa mkubwa. Hapa mshike. Ukijua boma yako mzee wako kuna mahali ako na anafanyika mtu mkubwa. Ama boma yako kuna mambo inafanya wewe uwe mkubwa. Tuseme unalisha kuku na unajulikana wewe kwako kuna kujagwa mayai. Tuseme uko na watoto kama wawili university. Tuseme wewe kwako kuna mwalimu, kuna daktari. Hiyo boma ni boma kubwa sana. Hiyo mambo inaifanya iwe kubwa. So kama hiyo boma haitatafuta Mungu vyema, itaishi kushughulikiwa na iko na uwezekano mpaka wa kuisha. Bwana asifiwe. Ndio Jehova akasema hakika yeye huwa anajificha, lakini ni yeye Mwokozi. Sasa sababu ni yeye Mwokozi, ukuwa mtu mwema sasa kazi yako ni kumtafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima mutafute. Lazima mutafute. Ukisikia kwenu kuna ugonjwa fulani, tafuta Mungu. Ukisikia kwenu kuna hii na hii sio jema, tafuta Mungu na utamuona. Naye Mungu hutafutwa na njia ngapi? Njia tatu. Namba 1, ukitaka kumuona Mungu, mtafute na njia ya kuokoka kabisa. Kuokoka vizuri kabisa. Unaona zile boma watu wameokoka kabisa kimavazi, wanavaa vizuri kama Mungu, kuongea hivyo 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 hivyo. Yaani watu wameokoka kabisa. Hawa watu kuna kupiganiwa, wanapiganiangwa na Jehova kupitia hiyo wokovu. Unaelewa? Unaweza pata Mungu kupitia hiyo wokovu. Bwana asifiwe. Kuokoka kabisa na kuokoka kuzuri. Mimi naambiaga watu sio kusema sana Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana amenilinda. Kuokoka kuzuri ni action. Haleluya. Ni action speak louder than. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uwe mtu wa kuokoka kabisa, uokoke kabisa mpaka maniba wakiulizwa kama umeokoka wewe, wanasema ndio, huyu tunamjua ameokoka. Ni Dorokasi watu walijua matendo yake. Kwa hivyo hata wewe kuna ugonjwa unaweza kuwa kwenu nyumbani na kupitia kuokoka kwa mtu mmoja vizuri ameokoka kabisa, usikie uponyaji umepatikana. Haleluya. Kunaweza kuwa boma yako kuna kazi imefungikana, kupitia wokovu kuna milango kufunguka. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ingine namba 2 ni kitu inaitwa your body. Hebu gusa mwili wako hivi. Unaona hiyo body yako? Kuna watu wengi ninaombeaga hapa sana, na wengi kuna watu wanakujaga hapa maombi. Wanapokuja maombi, wanafika mahali wanakaa kama Naaman. Unajua Naaman kuna venye aliambiaga Elisha. Alimwambiaga hivi, Elisha, mimi nilikuwa nadhani utatoka uniwekelee mikono kwa mahali nimegojeka. Naaman okay, Elisha akamwambia nimesema ukaoge choo. Si unaona sasa Naaman alikuwa ametoka mbali na matarajio yake. Lazima nifanye hivi na Elisha, lazima kuende hivi, na lazima niwekelewe mikono. Na alikuwa na mambo yake yeye. Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa ameandaliwa, waambie Naaman aende akaoge Jordan. Na Naaman unajua alikataanga. Watu wake wa kazi ndio walimwambia kama ungeamua kitu kingine kikubwa kikubwa wewe Naaman si ungefanya. Lakini mtumishi wa Mungu amekwambia enda ukaoge. Alirudi akaoga. Okay, kuna watu wanapokuja church kama hii wanakujaga na nia ya kuambiwa okay, hii church the moment unaingia hii huduma na lengo lako wewe mwenyewe. Lengo ni kusema mtu ako na mzee wa mwenyewe, mtu mwingine mahali, mzee wa mtu mwingine mahali, lakini anakuja kupima Mungu hapa, mzee huyo ndiye wangu. Kwa hivyo yeye anakuja akitarajia ako na mzee wa mwenyewe, lakini anatarajia mambo positive sana. Ni Mungu gani atakubalisha mzee wa wenyewe aende bibi na mtu mwingine? Haleluya. Na ninaona kanisa hii ya roho, kuna kitu itawaambia ya kanisa hii ya roho, ukweli unaumaga watu. Na mimi ukweli unafanyaga tukosane na watu. Pastor, mimi niko na maadui wengi, lakini sio maadui ati nilikosea, ni ukweli niliongeaga. Kama hapa tu ni church kama hii, unakuta nimeongea ukweli. Mtu alikuja akiwa amenyenyekea na furaha na akiwa anatafuta Mungu, akagongwa na neno. Neno hili linakataka kabisa. Inakaa ile paka iko sharp pande yote mbili. Ile tulikuwa tunaita jora. Hiyo. Sasa ikikata mamu, unasikia mtu anasema hiyo kanisa si mzuri, huyo mchungaji ako na masharoti mingi. Hata kuna wengine wanasemaga kwingine pastor atumie akili. Sasa Sasa dada, akili tutatumia gani? Si tuko nayo hapa hii akili ambaye ni the word of yes. We should find God with our own body. Body ni kusema church kama hii lazima uwe kama venye mmekuja. Mmetumia nini kuja hapa? The body. Si umetembea na mwili? Kwa hivyo umekuja umekanyaga vizuri kwa kuja mpaka hapa. Na mimi niko na uhakika utamuona Mungu. Bwana asifiwe. Umetumia the body kutembea hadi hapa. Body now. Kuna wengine wanakuwa mbali na hapa na mtazidi kuwaona hii church, mtazidi kuona watu hata wakitoka mbali. Haleluya. Wakitoka kona nyingi na kabila nyingi. Haleluya. Wanapotumia their body, kuna kwingine utakuta mtu ametumia fare. Haleluya. Lakini body ndio sababu unaona kama Sunday tulisifu sana hapa. Tunatumia body. Tuliinua ibada ya shukrani ya sifa kwa Mungu through the body. Hii body tuko nayo hii. Kuna mambo unaweza ona umeokoka, lakini kuna mambo inakusumbua, haitimii, ingine unataka itimie. Hata umetoa tithe, shukrani na maibada ya pesa na unaona hakubadiliki na umeokoka. From there tesa mwili. Tena neighbor, tesa mwili. Huu mwili lazima utese. Utese mwili, yani uambie Jehova siku tatu sikuli na sikunywi, kuna jawabu nataka. Nimesema siku tatu. Maombi ya zaidi ya siku tatu ya fasting ni wewe sasa uongeleshwe na Mungu wako kivyako. Haleluya. Mimi najua maombi ya siku tatu inatosha mtu wa Mungu. Hata si siku tatu, hii church tukienda fasting ya siku tatu, siku ya pili saa 9 pale, saa 8, saa 9. Naambiaga watu kama hujasikia Mungu kula na ukunywe. Si unaelewa? Unaona siku ya pili saa 9 pale, saa 8, saa 9 ikielekea hapo. Hapo saa 9 lazima usikie Mungu. Kama umsikii kula, sababu mnaweza kuwa Mungu pamoja. Yaani, so unaweza kuwa uko na deni ya wenyewe ya duka na hutaki kuli ya chumvi, ya unga ama deni ya kipanda. Hiyo inaweza zuia Jehova akusikie. Kipanda tu ya sukuma ama nyanya za 20 ulibeba mahali uko na miezi 2 hutaki kulipa. Hallelujah. So you can see God through your body. Kama hii church kuna wakati tulikuwa crusade na hapa crusade. Tulienda crusade na hapa. Mimi hiyo crusade tulienda tu siku mbili. Tulitumia our body kuimbia Mungu, kuhubiri Injili. Wewe nikwambia after crusade mimi niliona Mungu na njia kubwa sana. Bwana asifiwe. Niliona Mungu na njia kubwa sana. Hata ni juzi tulikuwa na yule pastor mahali. Mimi nilipofika nyumbani, hata leo nikija Mungu amekaniambia ya kwamba kuna ibada tuko hapa nayo tarehe 12 na ni ya kupeleka kanisa hii ina higher level. Bwana asifiwe. Tumeishi kwa YouTube, tumeishi kwa Facebook, kwa TikTok. Sasa hatuwezi shida tu hapo. Unakuta ya kwamba kuna roho ingine inachokosa kanisa. Bwana asifiwe. Na by tarehe 12 hiyo mambo ni ngumu sana kufungua. Lazima itafunguka. Haleluya. Sababu hapa tuko na ibada kubwa sana ya kutuwezesha kuingia huko na kukaa huko muda ule wote Mungu ata. Yaani tuzidi kuendelea hivyo na kufanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. The body. So ukisikia kwenu kuna mgonjwa fulani, ugonjwa mkiinua maibada na ya sadaka haponi, wokovu mkono haponi, ingieni kwa kutesa mwili. Wakati unatesa mwili ni kusema wakati uko fasting, ukifinyilia huu mwili, roho ya mtu ndio huamka, inakuwa na nguvu zaidi. Inaenda kona yote unataka iende ikufanyie ka. Ni mama yako akuwa mgonjwa fast. Mwingine akiwa na shida hapa na pale, enda fasting na utakuta milango ikifunguka. Namba 3, kitu kingine kinachofanya uone Mungu, na hiyo kitu Wakristiano wengi huwaga wamenyimwa nafasi hiyo na setani kabisa. Hebu tena nipa kataa kabisa hata wewe. Wakristiano wengi hapo ndipo setani huwawezea. Wakristiano wengi huwa wanaenda fasting kabisa, wanaendaga kabisa fasting. Ukiwaambia waende fasting, milima fulani, wanaendaga. Alafu kuokoka, Wakristiano wengi huwa wameokoka kabisa. Unakuta mama ameokoka, mama fulani, mzee fulani ameokoka. Hata crusade mambo kama, lakini kuna mahali Wakristiano huwa wanawekewa mtego mambo na giving their resources. Na ndio sababu nilikwambia saa nyingine hapa, njia njema, shetani anajuaga njia njema ya kutoa watu kwa Mungu katika wokovu, katika kweli na roho ni kuwafanya maskini. Shetani anajuaga tu hivyo, ni kuwafanya maskini. Nayo njia ya wao kutoka kwa umaskini wakatajirike tena, unakuta biblically ni kazi ya kufanya, ni kazi ngumu sana. Hata Musa kutoka Misri, si Firauni alikuwa anataka kuachwa na ng'ombe na mbuzi na utajiri wa Wanaisraeli. Musa aliambia Firauni aje, wa Firauni, hatuwezi acha ng'ombe na mbuzi na mali yetu, sababu Jehova Mungu wetu ni wa kuenda akiinuliwa maiba. Sasa ngoja nikwambie, ni nani anaongea na Firauni? Ni washirika ama ni mtumishi wa Mungu?
Imagine ule muda wote Musa aliandaliwa ndio akaface Firauni. Na ndio nikakwambia hapa the other day, the church you normally go matters a lot in your life. Na church mahali tumefika, ni lazima uchunguze spiritually iko level gani. Bwana asifiwe. Iko level gani? Sababu wewe huhitaji mzee kama mimi naitwa Simon Njoroge. Hauhitaji Njoroge sana katika madhabahu, hauhitaji huyo mwingine sana, unahitaji ule Mungu ako ndani ya ule mtumishi. Haleluya. Eni. Bwana asifiwe. Sababu ule mtumishi ndiye ako na authority yote ya kukuitishia mali yako kwenye iko. Iwapo utakoperate na yeye. Eni. Unajua mtumishi kama mimi niko na uwezo wa kujua hii church hawa shirika wanafaa kuinua ibada na kuleta sadaka fulani hapa. Mimi najuanga tu. Kama ule pastor mnaona pale, hebu simama juu pastor Akaveza. Huyu alipokuja hapa alikuja kama mshirika wa kawaida, huyu unaona hapa. Alikuja kuwa mshirika wa kawaida na marafiki zake wengine hapa ndani ya hii church. Lakini pamoja na huyu mnaona, ni watu watiifu sana. Wakati tumekuwa tukipelekana hivyo, Bwana asifiwe. Tukipelekana hivyo, ninawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na kwingine mpaka inawagharimu mali nyingi. Mali nyingi. Cheza na ukiitishwa kondoo na ukiitishwa dume na ukiitishwa nini, na ni maandiko inasema uitishwe kama Ibrahimu pale pale Mwanzo 15:7-9 na hiyo mambo Ibrahimu alifika mpaka pia akaitishwa mtoto. Huyo sasa tunaongea na wewe hivyo, alikuja hapa akiwa mshirika na alikuwa na hisi ya kwamba akiwa mshirika hapa ako sawa, lakini anapozidi kucooperate na venye amekuwa akicooperate, haleluya. Sasa hivi mtu anaenda kuaminiwa nyumba yake kama hii hivi karibuni, haleluya. Hebu mpigie makofi mazuri. Kucooperate tu, angalia, kucooperate tu, amekuwa yani sasa Mungu wa boma yao kwenye amezaliwa, kama kuna roho imekuwa ikiwadharau ya uganga ya uchawi, devil worshiper, already huyu atakapopewa madhabahu kama hii hivi, kwao kuna vita hata isikia tena. Bwana asifiwe. Kuna vita hata isikia tena. Sababu ya nini? Ana cooperate, ni mtakatifu. Pia anatumianga mwili, ukifika ni kutumia mwili ni mambo na maombi na kumwendea Jehova. Huyu ni mmoja nilienda naye Meru. Meru kuna wakati tulienda nao karibu wiki mbili hawa. Eli, tulienda Meru tukaagua kanisa kule, tukarekeza Meru. Nataka kusema namna gani? Ukiwa kaa chini pastor, utabarikiwa. Mpigeni makofi mazuri. So nikimalizia, wewe kama mama, tuseme mzee wako ana uwezo wa kukupa 500 asubuhi ama 1000. Haleluya. Jehova anaanziananga na wewe pale. Haleluya. Hiyo kitu napataga kwa mwezi kwa mwezi kwa mwezi, Jehova anakungojeaga utafanya nini na hiyo kitu. Bwana asifiwe. Na ngoja niwaambie kitu moja, sababu hii kitu hamjui. Mtu mwenye hatoagi pesa kanisani, tuseme ninaitisha hii pesa, hii pesa, hii pesa, mtu fulani hatoi na ako nazo, Mungu naye atasipagia kuenda mahali kwingine kutamuuma zaidi, ama hamjuagi? Kama Kenya siku hizi kuna watu wamekipata. Mlisikia katika television jana kuna kampuni zimekuwa Kenya za kuhoga watu ati zinawapeleka Amerika. Juzi tu nimekataa wewe, kuna mambo nimekataa hapa nikahetiwa na watu wengi. Kwanza kuna mambo nimekataa na nikahetiwa sana. Na hiyo kampuni kama sikosei, na sikoseagi sana mimi, hiyo kampuni ni moja zenye zitajuguzwa. Mwaka mzima dada, bado mnaambiwa ni watu wameokoka, ni mambo inahusikana ati ni kanisa, na mnaambiwa mwaka mzima si kuzuri. Hakujakuwa kuzuri bado. Na bado wananyonywa pe. Na wote wa hii church wenye wamekuwa wakinyonywa pesa ni wenye kutoa hapa ni shida. Kama utoi hapa, mifuko itatoboka na itamwagika kwingi. Haleluya. Na unajua tena katika hili shina kama hili kutotii maneno ya mnabii. Unajua ukitii maneno ya mnabii unakuwaga mnabii hata wewe. Na ukitii maneno ya mtu mtakatifu unakuwa mtu mtakatifu. So tukiwa Wakristiano ni lazima tujitume kwa mambo na kupeana. Utakatifu uko sana. Haya, kumwendea Mungu unakuta watu wakati mwingine wanaendaga fellowship where, lakini hapa kwa giving unakuta mtu kabla ajue fungu la kumi la Mungu ni gani hapa kwa hii pesa yake ana take wrong. Haleluya. Na ndio sababu hii kanisa iko na namba ya simu huku kwa ukuta. M-Pesa ndio hata kama ni Tuesday, Wednesday, wakati wote unapokea pesa ya Mungu ndio hii unaitenga, unaituma mara moja katika church. Na ukitaka kutuma pesa mzuri kwa Mungu na M-Pesa, tuseme unatuma ngapi? 700. Uhakikishe ya kwamba unapoituma tuma mpaka na ya kutoa. 700 isiguzwe ikitolewa ile pesa. Haleluya.
Si hapo mnaelewa? Pesa ya Mungu lazima utume ikiwa complete. Na mkiwa mama, niwaambie kitu moja. Wamama, ukiona mzee wako haendelei, angalia, ukiona boma yako haiendelei kifedha, haitajiriki, boma yako haiendelei, haitajiriki, mambo hayo na hayo, usilaumu mzee, hata kama ni mlevi namna gani, usimlaumu. Mamu eh. Eni. Unajua mama yake ndio anatuambia kama mzee wangu ndiye anakunywaga sana. Mzee huyo kwa nini akapewa wewe? Eh? Kwa nini Musa akapewa Sipora? Kudumu kwa Musa kulikuwa mikononi mwa Sipora. Hata kuna mahali alikuwa anauawa. Sipora akashika kijana yake akatahiri haraka. Pastor neguo. Ni wamama ndio wako na maisha ya wazee mikononi mwao. Na si na mwili, ni kupitia maombi. Ndio nimekuwa nikisema kama mama ukiamuka ukute umeamuka late asubuhi, saa 2 unakuta jua, wewe maskini utakuandama tu. Mama mwema lazima amuke saa 9 usiku. Anapoamuka anaomba 1 hour, na akiamuka aombe 1 hour halali tena. Kama saizi yule inafunguliwa ni kumaanisha kama chakula hii kulala ugali, githeri na hizo, aingie kwa jiko apike githeri ingine ama ugali. Unakuta watoto wengi wa Kristiano hata wasikii masomo shule, why wanaendaga na njaa. Imagine toast mbili, slice mbili ya mkate ya white. Na alafu angalia, alafu inapakwa na anaenda shule. Njaa itamuingia na mwili utaharibika sana. Bwana asifiwe. Cha muhimu ni kuomba, ndio tuko na seminar hapa Saturday saa 8 mpaka saa 10:30 ndio tuongee mengi na wamama. Na kuna mwalimu atakuja hapa. Bwana asifiwe. Kuna mwalimu atakuja hapa sababu wamama pia mjue pombe inaendelea na kumwagwa. Na itamwagwa. Inapomwagwa wazee wengine sasa lazima tuongee na wamama. Ndio sasa wazee wanaporudi nyumbani mapema jioni ndio tuongee na wamama jinsi ya kuwashika wazee, si ndio? Wengine hawajui kuwashika. Wengine Pastor Felista, unajua mama wengine mzee akitoka na huko apeane 200, unakuta mama alikuwa na mpango wa kuletewa 800, unakuta mwingine ameanza kuongea sana, hata kutuziana, wewe ni bure. Sijui hata niliolewa nawe namna gani. Ukianza kuongea hivyo unazidisha mashida. Haleluya. So haja kubwa ni kuongeleshwa, na nimesema mambo matatu ndio mema na kutafuta Mungu. Mtafute through you kuokoka vizuri. Number 2, through your body, through praying and fasting na kumwendea, and number 3, through your resources. Mambo na sadaka. Na sadaka. Haleluya. Mambo na sadaka. Na mjue pia ndani ya mwili yetu ndio Mungu anawekaga vipawa vyake. So ukiwa na kipawa kifanyi kazi pia kitafanya mtu aumie. Haleluya. Kipawa lazima kifanye kazi. Hawa si waondoi huku sababu ya kitu kingine, na waondoa hapa ndio wakae na uhuru wa kufanya venye mtu anasikia kufanya ulimwenguni wa roho, na apate muda mwingi. Mara mingi ni mimi nakuaga hapa. Nataka sasa na mwingine lazima aende naye apewe uhuru kutoka asubuhi mpaka masaa ya kumaliza church, asikie ya kwamba amefanya yote anasikia kufanya. Bwana asifiwe. Na ndio sasa asianze kusumbuliwa na bigu. Haleluya. After that awe na maisha mema na maisha mazuri. So gifts ziangaliwe zenye ziko nazo. Gifts ni za muhimu sana. Haleluya. Ukifero mambo na gifts ndio mnaibaga hiyo ipo finally mnasema aige maigaga matire aiye ici ke wairwo ni Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Mungu hatuwezi muona hii dunia, anatumiaga the gifts. Through gifts, mahali kuna shida inaondoka, mahali kuna kifo kinaondoka, mahali kuna uchawi na uganga na udevil worshiper unaondolewa na zile nguvu za Mungu. Mbarikiwe sana na mtende.